Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lililopita majina yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena. So ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa kibali na fursa. Kwanza wacha nikamwalike Roho Mtakatifu akatawale, akaendeshe mafunuo ama maongezi haya. Mungu mkuu, ninakualika, pokea sifa Mungu mkuu, maana umetulinda, umekuwa nasi. Itumie kama chombo kwa utukufu wako. Baba, tubadilishe, endelea kututakasa, endelea kutubadilisha mahali ambapo kuna vitu ambavyo vitatuzuia kuona mbingu, ama vitu ambavyo vitaweza kutoa uwepo wako ndani yetu. Baba, tusaidie ili mwisho wote tuokoke. Pokea sifa na utukufu Mungu mkuu, maana wastahili, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Nilikuwa na neno ambalo nilikuwa nataka kushare na nyinyi wapendwa katika Kristo, Wakristo wenzangu. Neno linasema, yani what we eat tutakuwa hivyo vile tuko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kile ambacho tunaruhusu kiingie ndani yetu ndivyo tutakavyokuwa. Yani chakula ambacho unaruhusu kiingie ndani yako ndicho kitakubadilisha ama ndicho kitakachokufundisha. But what you eat. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaweza itranslate in English na ikakaa vizuri. So well, what you eat doesn't only refer to the food and drink that goes into your mouth. More importantly, it also refers to the things that you allow to enter into your ears and eyes and your heart. Vitu ambavyo unaruhusu viingie katika pia mwili wako. Kama masikio yako, unasikiza mafundisho gani, unasikiza mahubiri gani, unasikiza injili gani ya kukuogopesha, ya kukupeleka katika moto wa milele, ama injili ambayo itakujenga na mwisho urithi mbingu, urithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna mafundisho mengi ambayo yamekuja ambayo yanapotosha watu, mafundisho ambayo hata ukiangalia haukui na amani. Tunda mojawapo la Roho Mtakatifu ni amani, upendo. Ukiona uko katika injili ama unasikiza kitu ambacho hakikupi amani wala furaha, mahali hapo mpendwa, hauko mahali sahihi. Tafuta mahali ambapo kuna Mungu wa kweli. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So Mungu wa kweli tunampata tunapo engage the Holy Spirit kwa kila kitu ambacho tunafanya, hata decision making. Unapata at the end of the day haupotei. Mungu anapokuongoza hauwezi potea mpendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So zingatia hilo neno, na mafundisho ambayo ninaleta katika hii channel ni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wengi mko kama wakina Tomaso, mnataka mguze, eh? Yani mnataka muone, yani mguze ndio muamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutaendelea. What you constantly hear, kitu ambacho unasikia, watch and give attention. Tazama na upeane attention. Pay attention ni kuwa makini, si ndio? To will ultimately shape your life and determine the person that you become. Yeah, kitu ambacho unakieka katika, yani ambacho unakisikiza, ita determine, yani itakumold ama itakushape into the person you want to become. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mahubiri ambayo sisi tunaleta sio yale ya kuwapotosha, ni mahubiri ambayo yatakufanya urithi mbingu, uende uingie katika ufalme wa Mungu baadaye. Na hata apart from kuingia mbinguni, maana Biblia inasema tuingie kwa kupitia mlango mwembamba. Mlango mwembamba si wa kila mtu. Huenda ni wawili tu ama watatu wanaweza nyakuliwa kama nchi yetu ya Kenya, wawili ama watatu, ama kama ni Tanzania ama kama ni Congo, mmoja ama wawili. So unaona it's tough. So regardless of everything, we must try. We must try and please God. Apart from just kuingia mbinguni, we are striving na maisha yetu ya wokovu ya hapa duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna strive na maisha yetu ya hapa duniani. Hazin ni hivi, hapa kuna vitu ambavyo vinatuweka katika vifungo, na hivi vitu katika hii channel nimeeleza. Na kama wewe una hekima na karama ya kupambanua, karama ya kumsikiza, ama karama ya, yani karama ambayo Mungu amekupa ya maarifa. So ukifeed yourself, like tuseme unakula ma rubbish, Unakula mahubiri ambayo ni rubbish. Kuna mahubiri ambayo haya make sense at all.
Mahubiri ambayo hayatakulead kwenda katika uzima wa milele, mahubiri ya kukuogopesha tu, mahubiri ya kukuweka katika vifungo, mahubiri ya kukuhangaisha. Basi hapo mpendo utakuwa umeingia katika mahali pabaya. Lakini unaposikiza katika mahubiri ambayo yanakujenga, unapokita mizizi ama unapokaa kwenye mahubiri ambayo yanakujenga, mahubiri ambayo at least uko na hope, mwisho utaokoka, mwisho utamuona Mungu, ni vizuri sana. Na more so tufate neno. Tufate neno, neno likae kwa wingi ndani yetu ili tupate kumpinga ama kumshinda yule shetani. Wajua tukiwa na neno hakuna ambalo linatubabaisha. Hata mhubiri wa uongo ama mtumishi wa uongo anapojitokezea tu, unajua automatically ama probably ama instantly unatambua kuwa this is not a man of God ama women of God. Huyu anatafuta zake pesa ama anataka tu kuwa na kujulikana umaarufu yani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. For instance, if you constantly feed on the diet of hatred, you will become hateful. Kuna wengine nao ya wana feed sana kwa mambo ya hate, yani hataki kuona mtu anahubiri, hataki kuona mtu anaendelea. Vyote ambavyo mtu anahubiri katika chaneli, mtu huyu anakuja anakanusha kwa chaneli yake. Of which angalia vizuri, maana unaweza kuwa unakufuru ama unadhihaki Roho Mtakatifu. Na neno linasema kila neno ambalo tunatamka tutalitolea hesabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama wewe ni wa kutamka una hate watumishi wa Mungu wa kweli, wao wakitoa vitu unakanusha, mwisho dada au kaka utakuja ukalipia. So Mungu akituma mtumishi wake, kama nao hautaki kubadilika, pia unaachia wenye wanataka kubadilika. Si lazima ubadilike na si lazima ujibu vibaya. Kama hautaki kubadilika, unakaa vivyo hivyo. Sisi huwa hatulazimishangi mtu. Roho Mtakatifu hajilazimishi kwa mtu. Huwa anakupeanga chance mara moja, neema yake huja mara moja, kibali huja mara moja. Then from there ukikataa, basi we mwenyewe siku ya hukumu utajibu mashtaka. We mwenyewe ukionyeshwa mbona ulifunzwa hivi na wewe ukaenda hivi. Hata mimi huyu ni chombo, I'm just a vessel ama a piece of clay ambacho the molder ama the potter ama mfinyanzi anakitumia chombo hiki kudeliver ujumbe. So pia mimi ninapokuwa kama mnafiki nakuja hapa ninafundisha vitu alafu mwisho nageuka, nitalipia tu. Naweza kuwa nafanya sirini mambo ambayo hayampendezi Mungu, but mwisho nitalipia, mimi ndio nitateseka sana. The main point here ni kuwa hatutaki kucoil, hatutaki kucheza na watu saa hii. Lazima tuokoe roho za watu, lazima tu engage fully into the activities of God, mambo ambayo Mungu anataka. We must hear God, tumsikize Mungu, tumtii Mungu. We must obey God and we must have fear of the Lord. Fear of the Lord is the beginning of wisdom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So diet of fear, ukiwa muoga, ukijilisha uoga, utakuwa na uoga ndani yako, na neno linasema waoga wala wenye chuki wala haya ni matendo ya mwili ambazo ni dhambi, ambazo ni vitu za kishetani. Unapokuwa navyo automatically, utakuja kulipia baadaye, ama utakuja kufanya hivyo hivyo. Ukikula matunda mazuri, yatakupa afya njema. Ukila matunda mabaya, utakuwa na afya mbaya. Utakuwa na magonjwa ambayo yatafanya mwili wako ukadhoofika ama ukawe weak. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. On the other hand, if you feed yourself on diet of love, kuna kukula diet nzuri, meaning kuna vitu ambavyo unakula vizuri vinakujenga mwili, unaona. Diet of faith, you will become full of faith. Ukikula diet of holiness and you will become holy. Yeah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukifeed on yani hii lishe ama nutrition ya holiness ama utakatifu, automatically utaishi katika maisha ya utakatifu. Na ndio maana tunaleta katika hizi channel, si mimi peke yangu, kuna watumishi wengi ambao mnawajua pia wanaleta haya mambo ya utakatifu sana nje na ndani. Hatutaki kuwa wanafiki, tunabadilika tu nje, lakini ndani tumejaa chuki, tumejaa mafarakano, tumejaa yani masengenyo. It doesn't make sense.
Ama we are lustful, yani tuko na matamaa ya kila aina. Ama tuingia katika uasherati wala uzinzi wala uchafu wa kila aina. Then we are calling ourselves Christian. I make sense? Hivyo matunda mabaya, tunazaa matunda mabaya. Na mti ambao unazaa matunda mabaya ama mti usiozaa matunda ukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ule ambao unazaa matunda mazuri, kwa kutembea katika njia za utakatifu, kupenda watu, kusaidia maskini, kusaidia wajane ama kusaidia wale walio na uhitaji generally. Watu hawa wanapanda mema, matunda yao ni mema na mwisho watamuona Mungu. Those with the pure heart, wale wana mioyo safi, wao ndio watakaomuona Bwana siku za mwisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So jitahidi sana uwe mti ama uwe tawi linalozaa matunda mema ili mwisho uweze kuokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Think about this for a moment. Fikiria haya. You wouldn't intentionally feed yourself with poison, would you? Hawezi jilisha sumu. Bwana Yesu, so don't put poison into your ears. Msiweke mambo ya kuwafisha, yani mambo ya sumu ndani yenu. Kama mnaona vitu vya sumu, kuna wengine yani vitu vya sumu ni kama unaangalia mapornography, unaangalia picha za utupu, unasikiza music ama unaangalia music za kuchukiza Mungu sana. Unaangalia filamu ama unaangalia hizi tamthilia ama wanahitaji, unaangalia Afro cinemas, vitu za kidunia dunia. Hizi ni sumu, zitakuja zikufunga hata macho ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na utakuja ujilaumu baadaye, nilikuwa naona maono, nilikuwa naota, na sasa hivi sifanyi hivyo. Kumbe vitu ambavyo umeingiza kwa masikio ama kwa vitu vyenye umeona ama vitu vyenye umeingiza moyoni ndivyo vinavyo kuaffect sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeingiza roho katika mwili wako ambazo roho mbaya, mapepo, majini, mashetani ambayo yamekufunga macho ya rohoni, yamekufunga masikio ya rohoni, yamekufunga kila kitu. Sasa upo upo tu kama zezeta. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Don't listen, watch or ponder upon anything that you know would be damaging to your life and destiny. Usisikize kitu chochote ambacho kitaharibu your destiny, maisha yako baadaye. Though it may feel good or appealing at the moment, I promise you it will leave you very nasty aftertaste in your life at the end. Yeah. Kuna vitu vingine viko appealing, like kuna njia ambazo zinaonekana ni njema sana, nzuri sana macho pa mwanadamu, lakini njia hizi, mwisho wa njia hizi ni mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Hivi kama kuingia katika uasherati, kuna wengi wanaingia katika uchawi, kuna wengi wanaingia katika kwa mambo mabaya, mahusiano ya jinsia moja ama mapenzi ya jinsia moja. Yaani haya ni machukizo, dhambi. Unaingia katika dhambi hizi. Mwanzo mwanzo vinakuanga vinaonekana vizuri vizuri, lakini mwisho ni upotevuni. What we mean is that mwisho ni upotevuni. Utakuja kulipia ukiwa hapa duniani. Yaani utakuja kuvitolea machozi, utakaa kwa vifungo, laana hiyo ushajipea. Ukiingia katika dhambi, laana inaingia. Kumbuka anguko la mwanadamu akiwa katika bustani la Edeni, alipokula tunda hapo hapo wakatenda hiyo dhambi. Ardhi ililaaniwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ardhi ililaaniwa. Ule nani joka ama Lusifa alilaaniwa kuliko hayawani wote. So laana zinakuja after tumetenda dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na haya matendo ya mwili ndiyo hayo hayo, hizo hizo dhambi ambazo zinatuingiza kwa laana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So vitu vibaya mwisho tunakuja kulipia. Tukizaa matunda mabaya mwisho tunakuja tunalipia mahali pakubwa sana. Kwa tukiwa katika dunia hii na after pia tumekufa, moto wa jehanamu unatusubiria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So be extremely cautious about what you allow in your heart. Chenye una allow kiingie katika moyo wako pia kuwa makini nacho. Keep your heart pure, for out of it are the important thing of life. Weka moyo wako uwe msafi. Hata neno linasema weheri wenye mioyo safi, maana ndio watakaomuona Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio watakaomuona Mungu. So weka moyo wako uwe msafi, usiwe na chuki.
Usiwe na mafarakano, masengenyo. Umeweka kila aina ya matope katika roho, moyo wako. Umeweka chuki, umeweka ibada za sanamu, uchawi, uasherati. Most of the time unafikiria tu uzinzi, unawaza tu vitu ambavyo haviexist. Kwanza mawazo huwa yana, ukianza kufikiria kitu utafikiria uasherati, utafikiria uchawi, utafikiria kuchukia, utafikiria kuua. Hiyo kitu itakuja sasa ikuje ikae kwa moyo wako, na Mungu anachunguza mioyo. So akipata moyo wako hauko msafi, yeye atakulipa kulingana na matendo yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia music, kuweni careful. Nimefundisha hizi vitu kwa channel. So endeleeni kuangalia mahubiri. If you are a returning viewer, please subscribe. Na kama you are a returning subscriber, ninakushukuru sana. Yaani returning viewer ni wale wanakuja tu kuona, huwa wanaangalia tu, then mambo ya kulike wala kusubscribe. So subscribe wala ulike ili tuendelee pamoja. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Amen, amen, amen. Shalom.